Basi bila shaka kocha ambaye kwa sasa hivi klabu ya Simba yupo kwenye target ni kocha Nasreddine Nabi ambaye anatumikia klabu ya FAR Rabat ambayo iko Morocco, na jicho kubwa sana la klabu ya Simba ni kumpata kocha Nasreddine Nabi ambaye kwa sasa hivi uongozi wa klabu ya Simba ambao unazidi kuongozwa na wawekezaji wa Mohamed Dewji kwa kuweza kuvunja mkataba wa kocha Nasreddine Nabi ambao unaambiwa ni zaidi ya bilioni 5.6 ili mradi kuweza kuvunja mkataba wa kocha huyo Nasreddine Nabi, na katika mshahara wake unaambiwa analipwa zaidi ya shilingi milioni 120. Tunakumbuka kwa klabu ya Yanga alikuwa analipwa zaidi ya shilingi milioni 90 kwa mwezi. Sasa of course ni kwamba kwa renki yake lakini na ubora alionao, bila shaka anastahili na he deserve kabisa kupewa pesa hiyo ambayo huwa anakuwa analipwa katika ufanyaji kazi wake, na huyu anaitwa Profesa Nasreddine Nabi ambaye kwa sasa hivi yupo kwenye kikosi cha FAR Rabat cha Morocco ambacho kinafanya vizuri sana, na of course ni nafasi pekee sana ambayo klabu ya Simba kama endapo watafanikiwa kuvunja mkataba, basi itakuwa ni moja ya kete nzuri sana ambayo sasa hivi wanazidi kuiwekeza. Na katika majicho mawili yani ya makocha ambayo klabu ya Simba mpaka sasa hivi yapo ni kocha Nasreddine Nabi, lakini pia na Pitso Mosimane ambaye kwa sasa hivi pia ni moja ya miongoni mwa makocha bora sana ambao wanaamini kabisa kwamba kama endapo klabu ya Simba itaweza kuwapata basi anaweza akawa ni mrithi wa kocha Abdullah Benchika. Ishu kubwa sana ni kuhusiana na kocha Benchika, yaani watu wengi wanaamini kabisa kwamba labda huenda uongozi wa klabu ya Simba ndo umemfukuza kocha Abdullah Benchika, lakini kufahamishe siri kubwa ambayo kocha Benchika katika CV ya maisha yake yote ya ukocha huwa yeye haachwi na timu, bali yeye ndo huwa anaiacha timu. Anaweza akatafuta sababu ya aina yoyote ili mradi tuweze kuiacha timu, lakini sio yeye kufukuzwa katika timu, na sio mara ya kwanza, ni zaidi ya miaka yote amekuwa akifanya hivyo katika timu. Mara mwisho aliweza kuiacha RSB Berkane kwa mtindo wa aina hiyo hiyo, na ndio maana mwisho wa siku watu wengi walikuwa wanaamini kwamba kocha Benchika sio kocha wa kudumu kama makocha wengine ambao huwa wakiamua kutulia wanatulia, yaani hawezi kukaa katika timu zaidi ya misimu 2 katika maisha yake ya soka. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba ilikopo sio sahihi kuweza kumchukua kocha Abdullah Benchika kutokana na CV yake ambayo huwa anahakikisha kabisa kwamba yani yeye ndo anaiacha timu kwa asilimia kubwa, yani huwa anazuga tu kwenye timu na sio kwamba ni kocha wa kukaa au kocha ambaye huwa siku zote amekuwa na mapenzi ya kweli katika timu. Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment za hapo na pale, lakini cha msingi tu usahau kuweza kusubscribe, kulike na comment. And this is how we do. Naitwa King Misha Selman Talent.